ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Katika darsa zilizopita ambapo ilikuwa ni khutba ya Ijumaa, tulikuwa tukizungumzia juu ya habari ya maisha ya Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Yeye ni mmoja kati ya watu 10 ambao walibashiriwa pepo na mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallama, na wenyewe wakiwa hai bado. Na katika maisha yake hayo mafupi tumeona ya kwamba yeye ni wasabaa katika kuingia dini ya Uislamu. Wakati dini hiyo ni ngeni, basi yeye alikuwa ni mtu wa sabaa kuingia kwenye dini hiyo. Tukaona sababu ya kusilimu kwake Abdullah ibn Mas'ud ni kupitiwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama akiwa amefuatana na Saidina Abu Bakar as-Siddiq, yeye akiwa ni mfanyakazi tu, mtumwa, mtumishi, anatumika kwa Bwana Uqba ibn Abi Mu'ayth akimchungia mbuzi wake. Walipopita pale Bwana Mtume na Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq, wakamtaka Abdullah ibn Mas'ud ambaye wakati huo yeye ni mdogo, kijana bado hajabale, wakamtaka maziwa. Akasema, mimi ni muaminiwa tu, mbuzi si wangu na mimi nachunga mana ya watu tu. Bwana Mtume akamwambia, nitafutie kibuzi ambacho si chenye mimba wala hakina maziwa, ili mwenyewe asikujue kwamba wewe umetoa mbuzi wake. Nitafutie yule ambaye hana maziwa, hutaweza kujulikana. Sisi taabani, kiu imetushika hapa, tunakufa na njaa. Abdallah bin Mas'udi tuliona ya kwamba alimwambia Bwana Mtume, utakifanya nini kibuzi ambacho hakina maziwa?
Akamwambia, wewe si juu yako, wewe nikabidhi tu mbuzi wewe. Basi akamwachia mbuzi ambaye hana maziwa, kibuzi kimekonda kinyonge. Bwana Mtume akakamata viwele vya mbuzi yule, akasoma maneno maalum ambayo anasema Abdallah, mimi sikuyafahamu maneno yale, alikuwa akiomba mambo maalum, sikufahamu anasema nini. Tahamakin, mara nikaona mbuzi kiwele kinajaa na anaturuzika maziwa mengi, wakanywa maziwa yale watu wawili wale, na baada ya hapo wakanambia na mimi ninywe, na baada ya hapo wakakinga vyombo vingine, nikaona mambo ya ajabu. Tulipokusha kunywa maziwa sote, akarejea kukamata tena viwele vile, akasoma maneno maalum, mbuzi yule akarejea kama kawaida, akawa si kama haoneshi dalili yoyote kwamba yeye ametoka maziwa. Akaendelea kusimulia Bwana Abdullahi ibn Mas'udi ya kwamba alipokuwa anakaa kwa yule mtumishi wake Bwana Ukba bin Abi Mu'ayt, alikuwa anakaa jirani sana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nyumba zao ilikuwa ni nyumba ya Bwana Abu Lahab tu, basi ndiyo inayokiuka. Basi siku moja Ukba bin Abi Mu'ayt akafanya karamu, chakula, akitaraji kupata baraka nyingi katika karamu hiyo. Akawaalika watu wengi akiwemo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa akimheshimu akijua kwamba yeye ni mtukufu, kwanza kutokana na wazee wake Bani Hashim ambao walikuwa ndio wenye kumiliki funguo za Kaaba, na alikuwa kishamjua kwamba huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu kweli. Basi akaamini kwamba kuja kwake kula karamu ile ni kutia baraka nyingi yeye katika nyumba yake. Lakini tumeona kwamba Bwana Mtume alipofika kwenye karamu ile alimwambia, mimi sili chakula chako mpaka uamini dini niliyokuja nayo, umwamini Mwenyezi Mungu mmoja, hapo mimi ndo nitakula chakula chako. Ukba aliona haya, akaona fedheha ikiwa atatoka mtu kama huyu hakula chakula chake, aliona kwamba atasemwa sana ile. Basi Ukba akatamka shahada zile kiasi cha kumuonesha Mtume kwamba katamka, lakini moyoni mwake ikawa hakuamini kweli. Rafiki yake Bwana Umayya bin Khalaf alipata habari ya kwamba mpenzi wake Utba bin Abi Mu'ayt ametamka shahada mbili ili kumridhisha Muhammad ale karamu yake. Habari ile ilimkasirisha mno Bwana Umayya bin Khalaf, akamuita rafiki yake akamwambia, uso wangu mimi na wako wewe, yani wajhi min wajhika haramu, uso wangu mimi na wako ni haramu kukutana. Fala araka, nisikuone tena baada ya sasa, wala tarani, na wala wewe usinione mimi, hatta talqa Muhammadan, mpaka unithibitishie kwamba wewe kuamini kweli, na mimi nitathibitisha jambo hilo siku utokutana naye Muhammadi. Wataltimahu ala wajhihi, umpige kofi katika uso wake, liyarifa, na tena umwambie atambue, annaka lasta min ashabihi, kwamba wewe si katika masahaba wake. Qala Uqba, Bwana Uqba ibn Abi Mu'ayt akamjibu rafiki yake Umayya bin Khalaf akamwambia, hadha shay'un hayyinun, rafiki yangu, jambo hilo kwangu mimi ni jepesi kulifanya, nitakuthibitishia ili uamini kwamba mimi siku ile sikutamka shahada ile kwamba mimi ndo nimeamini kweli. Jambo hilo rahisi mno. Walamma raa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, basi Bwana Uqba ibn Abi Mu'ayt siku moja alipokutana naye Bwana Mtume njiani, akafanya lile agizo aliyoambiwa na rafiki yake Bwana Umayya bin Khalaf kwamba mimi sitakuamini wewe kuwa ni mwenzangu, na uso wako na wangu ni haramu kukutana mpaka ukimkuta Mtume umpige kofi. Uqba bin Abi Mu'ayt siku alomkuta Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, latamahu ala wajhihi, akampiga kweli kofi Mtume usoni kwake. Waqala lahu, na huko anamwambia maneno ya ujuba, maneno ya fidhuli, anamwambia laqad arafta alyawma, kwa hakika leo wewe umepata kutambua, Annani lastu minal muslimina, kwamba mimi sikuwa miongoni mwa Waislamu. Siku ile mie kwenye karamu yangu nilipokualika ukakataa kula chakula changu, mimi sikutamka yale kwamba nimeyatoa moyoni, nimeyatamka kiasi upate kula chakula changu tu, lakini leo nakufanyia hivi ili upate kujua yakini kwamba mimi si miongoni mwa Waislamu. Fa anzala Allahu subhanahu fihi, Mwenyezi Mungu akateremsha aya iliyomo katika sura Al-Furqan, maneno yasemayo wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi, na siku atakayotafuna dhalimu juu ya mkono wake au juu ya mikono yake. Na mtu anapotafuna kwenye mikono yake inakuwa ni alama ya kujuta tendo alilofanya, na pengine majuto hayo yanakuwa ni mjukuu, mambo yashaharibika, ikiwa ni kitendo ameshakifanya na ikiwa ni maneno ameshayasema, yameshavuja, yametoka. Kwa hivyo wa yauma ya'addu dhalimu ala yadayhi, na siku atakayotafuna dhalimu wa nafsi yake juu ya mikono yake miwili, katika alama ya kujuta. Yakulu, awe anasema katika kutafuna mikono yake hiyo, ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, yale eti mimi ningelichukua pamoja na mjumbe wa Mwenyezi Mungu njia nikaifuata nikawa naye pamoja. Ya wailata, yale eti mimi, ole wangu mimi, laitani lam attakhidh fulanan khalila, yale eti mimi nisingelimfanya fulani akawa ni mwandani wangu, kipenzi changu, nikamsikiliza anayoyataka katika mambo ambayo yameniachisha mimi amri za Mwenyezi Mungu. Na habari hizi wanasema as-salihuna, watu wema, idha dhukira as-salihuna nazalat as-sakinatu, wanapotajwa watu wema, ikiwa masahaba wa Mtume, makhalifa wa Mtume, basi huteremka utulivu kwa wale wanaosikiliza habari zile, na inakuwa ni mambo yenye mawaidha mengi ndani yake. Wanapata watu kuwajua Waislamu wenzi wao vipi walianza, walifikwa na mambo gani, na katika maisha yao mna mazingatio namna gani. Si kama ni hadithi tu watu wanasimuliana kwa kiasi cha kusikia nyuma kulikuwa na nini, ndani yake panatakiwa papatikane mawaidha. Huyu Uqba bin Abi Mu'ayt alitekeleza agizo la Umayya bin Khalaf la kumpiga kofi mjumbe wa Mwenyezi Mungu, hali ya kuwa anamjua kuwa ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Binafsi yake katika karamu aliyomwalika hakuweza kumwachia mtu kama huyo kwamba asile kitu pale. Alifika mpaka kumridhisha aone anatamka shahada mbili ili mtu yule ale karamu yake. Pamoja na hayo, kwa sababu ya kutaka kumridhisha rafiki yake kafiri, ili aone kwamba yeye hajaingia kwenye Uislamu, amfanyie kitendo cha utovu wa adabu mjumbe wa Mwenyezi Mungu, na akamfanyia hivyo. Zikateremka aya za Qur'ani kuhusu tokeo hilo, na Mwenyezi Mungu tokeo hilo hakulifunga kwa kumtaja mtu maalum. Yale mazingatio yenyewe Mwenyezi Mungu akayaleta kwa namna ya sigha ya kwamba yoyote anaweza kumfika yale, akatamka wa yauma ya'adhu dhalim, asimtaje Uqba bin Abi Mu'ayth kwa jina lake. Ikiwa aya hiyo inamhusu yeye au itawahusu wengine, basi Qur'ani imebakia yutla ila yaumil qiyama, inasomwa na itasomwa mpaka siku ya kiyama. Na wengi katika maisha haya ya kidunia huwa tayari kuwaridhisha watu kwa ajili ya kupata miradi yao, kwa ajili ya kupata salama zao, kwa ajili ya kupata mafanikio yao, au kwa ajili ya kumridhisha mtu aone bado ni mwenziwe, yuko tayari mpaka kuitukana dini, yuko tayari kumtukana mtume, yuko tayari kwenda kinyume na Waislamu wenziwe. Mwenyezi Mungu anasema wa yauma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi, na siku atakayotafuna dhalim juu ya mikono yake, yakulu, atakuwa akisema huko anajuta, ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, Yale eti mimi kama ningelichukua pamoja na mjumbe wa Mwenyezi Mungu njia ya uongofu nikaifuata. Ya wailata, kuangamia kwangu mimi, laitani lam attakhidh fulanan khalila, laiti mimi nisingelimfanya fulani kuwa ni kipenzi changu cha ndani. Laqad adallani, fulani huyo hakika amenipotoa mimi, ani dhikri, kwa kuniachisha maneno ya Mwenyezi Mungu, kuniachisha utajo wa Mwenyezi Mungu, baada idh jaani, baada ya kusha kunijia mimi. Wa kana shaitanu lilinsani khadhula, ama kweli shetani kwa mwanadamu ni mwenye kumterekeza, ni mwenye kumwacha mkono, anamfanya aje ajute pahala ambapo majuto la yanfa'u nadam, hayafai kitu majuto. Laqad khadhala Ubayyu ash-shaytanu, kwa hakika shetani hapa amekuwa ni wa binadamu. Kwa tokeo lile alikuwa shetani ni Ubay, amekwisha kumwacha mkono Uqba bin Abi Mu'ayth rafiki yake anil Islam, amemdanganya akamwachisha mambo ya Uislamu. Wazayyana lahu alqaida, na akampambia kukifanya kitimbi lirasulillahi sallallahu alayhi wasallama, kumfanyia mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Fakana, basi kuanzia siku ile Uqba ibn Abi Mu'ayth akazidi kufukuzwa katika rehema za Mwenyezi Mungu, akajiona alichokifanya ni kizuri mno, madam rafiki yake ameridhika na yeye akaona kwamba ameshamridhisha, amekubali kwamba kweli kumbe hakusilimu, katamka kwa kiasi cha kumpa mtume tamaa tu apate kula chakula chake pale, akazidi kufurahi, na kuanzia siku ile akatokeza kuwa ni mtu anaomuudhi sana mtume. Fakana min ashaddi nnasi adawatan wa idhaan lahu, basi Uqba bin Abi Mu'ayth akawa ni miongoni mwa watu wanaomuudhi sana mtume wa Mwenyezi Mungu na kumfanyia uadui. Anasema Abdullah bin Mas'udi, kunna marratan ma'a rasulillahi, tulikuwa wakati mmoja pamoja na mjumbe wa Mwenyezi Mungu, wa huwa yusalli fi hijri al-Kaaba, na wakati huo bwana mtume alikuwa anaswali katika ile hijri ya Ismaili kwenye al-Kaaba, kwenye ukingo wa al-Kaaba. Fa aqbala Uqba, mara akatokezea huyu bwana Uqba ibn Abi Mu'ayth ambaye kishawahi kumpiga kofi mtume. Akaona kwa kuwa mtume hakumfanya kitu, hakumlipa, akabaki na ustahamilivu na unyonge aliokuwa nao. Waislamu wakati ule ndio kwanza wamesilimu. Abdallah bin Mas'ud ni mtu wa sabaa, hawana nguvu, wanyonge sana, hawana sauti. Alipoona kwamba hakuna lolote lilotokezea, na kwa bahati mbaya ikatokezea mpaka ami yake mtume bwana Abu Talib ameondoka duniani, ikazidi mambo ya balaa, akawa hana mtu wa kumtetea. Mkewe Bibi Khadija akaondoka duniani, akazidi unyonge bwana mtume, akawa hakuna hata mtu wa kusema naye kumliwaza ndani ya nyumba. Alipoona Ukba kwamba hakuna lolote lilotokezea, basi sasa akawa anaendelea kumfanyia mtume wa Mwenyezi Mungu mambo mengine. Alipokuwa mtume anaswali katika hijri ya Al-Kaaba, alipotokezea bwana Ukba, fawadaa thawbahu fi unuqihi, fi unuqi rasulillah, akaja akachukua nguo yake akaizongoresha katika shingo ya mtume wakati mtume anaswali. Fakhanaqahu, akamsokota kwa tanzi, akawa anaikaza kuna huku, bihi khanqan shadidan, kumsokota kwenyewe ilikuwa ni kumsokota kwa nguvu kiasi ambacho mtume alikolapse, pumzi zilimpaa. Unajua hapa kwenye koo kitu kidogo tu kikipita hapa kikakaba koo, basi na kwa pumzi upate tena. Hatta bana alaihi ad-durr wal alam, mpaka ikadhihiri kwa mtume kwamba sasa anapata madhara, anakaribia kufa na anapata uchungu mkubwa sana hapa. Fa aqbala Abu Bakr, akakabili Sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, wa raa ma yasna'uhu, na alipoyaona anayofanya Ukba akajitolea muhanga nafsi yake. Wa raa ma yasna'uhu dhalika al-kafir, na akayaona yale anayoyafanya kafiri yule. Fa akhadha bikatifihi, akenda akamvamia Ukba, akamkamata mabega yake kumrejesha nyuma ili anampapatua mtume asijakaumia. Wanahahu ani rasul, akawa anamwepua, anamtenganisha na mtume. Wa huwa yakul, na huku anasema Sayyidina Abu Bakr Siddiqi, ataktuluna rajulan An yakula rabbi Allahu. Oh, nyinyi makafiri mmezidi mno, mnakwenda kumuua mtu. Kosa lake kubwa alilofanya ni kule kujitangazia kwa itikadi alionayo yeye, Mwenyezi Mungu Mola wangu ndiye Rabbi Allahu, Mola wangu mlezi wangu Mwenyezi Mungu. Waqad ja'akum bil bayinati, na ilhali ya kuwa mtume huyo amekujieni kwa bayana min rabbikum, zitokazo kwa Mola wenu. Anasema Abdullah bin Mas'udi, walaula Abu Bakr, na laiti kama si Abu Bakar kutokezea siku ile kumwepusha mtume na shari ya Ukba, ma jarua ahadun minna, asingetokezea yoyote miongoni mwetu Waislamu wachache, ala raddihi, juu ya kumrejesha Ukba, tungebaki pale tunamzama macho tu, kwa sababu ilikuwa sisi ni wanyonge na hatuwezi kabisa kufanya lolote lile. Wakana dhalika, na ilitokezea mambo hayo fi awwali dhuhuri lislam, katika siku za mwanzo za kudhihiri Uislamu. Wa fi yawmin akhar, na katika siku nyingine pia, kunna fil Kaabati, tulikuwa sisi tumekaa pale kwenye Kaaba. Warasulu yusalli wa yataabadu, na mtume Mwenyezi Mungu anaswali anafanya ibada zake mwenyewe ambazo Mwenyezi Mungu alimfundisha afanye kwa wakati ule. Wa nahnu min hawlihi, na sisi tuko pale pembezoni mwake mtume tumekaa. Faqala Abu Jahl li jama'atin min Quraish, mara Abu Jahl akasema kuwaambia kikundi cha Makuraish, ala rajulun minkum, jamani hatokezei mtu miongoni mwenu Makuraishi, yaqumu ila bani fulani, akasimama akenda kule kwa bani fulani, nimepita mimi leo na nimeona, faqad dhabahu al-yawma dhabihatan, leo bani fulani wamechinja kinyama chao kule. Basi hatokei mtu mmoja akajitolea hapa, fayati bikarashiha, akenda akachukua yale matumbo na machafu ya mizoga mazalio, wa qadhariha, na uchafu wake, haji nao uchafu ule mmoja wetu hapa, fayulqihi ala Muhammadin, akaja akamtupia huyu Muhammadi, wa huwa sajidun, akamvizia pale amesujudu. Ibada gani hizi? Hii anaonyesha kudhalilisha ibada zetu sisi. Hatujafahamu sisi wazee wetu kuabudia Mungu asionekana. Hatoki mtu hapa akaenda akazoa uchafu ule akamvizia kasujudu akammwagia nao. Fanandhura, tukapata kutizama sisi, madha yasnau, atafanya nini dhalika arrajulu, mtu mpumbavu huyu, alladhi yazumu, ambaye anajigamba, annahu yatatahharu likulli salatin, ati yeye anajisafisha kujitia tohara kwa kila swala ikifika, anatia udhu, anakosha viungo vyake. Maana sisi ni wachafu, ibada zetu hazina kujitoharisha. Yeye aliye msafi, hatokei mtu akamtupia matumbo ya ngamia hapa. Faqama Uqba, aliyesimama alikuwa ni yule yule aliyekwisha panda bichwa, kishafanya mambo mengi kwa mtume. Basi akasimama Uqba ibn Abi Mu'ayth bin baini alqaumi, kati ya watu Makureishi. Wa dhahaba ila dhabihati, akenda mpaka huko kwenye kichiki, kwenye pahala ambapo kimechinjwa kinyama. Wajaa bikarashiha, akaja na uchafu uliokuwa ni mkusanyiko wa matumbo na mazalio, wa anjasiha, na madamu damu yake na jisi zake. Thumma alqa dhalika ala nabii, kisha akamtupia nayo bwana mtume sallallahu alayhi wasallama, wa huwa fi salatihi, ilhali ya mtume yuko anaendelea sala yake ya masujudu, na sisi tuko pale ni waislamu wachache kabisa. Falam yaqdir ahadun minna, Abu Jahal alikuwa ameshapanga vitu vile, atokezee yoyote miongoni mwetu ajidai kumpapatua mtume, basi akishika adabu yake pale. Falam yaqdir ahadun minna, hakuweza yoyote miongoni mwetu waislamu wachache, nahnu almuslimina alladhina hawla rasul, ambao ndio tulikuweko pale pambezoni mwa mtume, hakutokezea miongoni mwetu ala ibadi alqadari anhu, kuyaepusha machafu chafu yale kumwondolea mtume, lidhaafina, kwa ajili ya udhaifu wetu, an muqawamati aduwina, kutokana na kuweza kusimama kuzuia shari ya adui yetu. Faqad kunna qillatan, hakika sisi tulikuwa ni watu kidogo sana, wakanu kathra, na wenzetu walikuwa ni wengi sana, na Mwenyezi Mungu hakuleta amri yoyote kwamba sisi tunyanyue mikono yetu kupigana nao.
Walam yazali rasulu sajidan, Mtume baada ya kutupiwa uchafu ule hajaacha kuwa ni mwenye kusujudu, akatulia vile vile. Hatta jaat Fatimatu, mpaka akaja mwanawe Fatima bintuhu, binti yake Mtume. Fa akhadhat tunahi alqarisha, akawa yeye Fatima anayaondosha yale machafu an abiha, kwa baba yake, watutahiru lahu thawbahu, na akawa anahangaika huku machozi yanamtoka Fatima, anamsafisha baba yake, nguo zake zimechafuka chafuka, zimejaa madamu. Falamma qama rasulu, lakini siku ile Mtume, siku za mwanzo zile, aliponyanyuka pale kwa yale machafu na utovu wa adabu aliofanyiwa, daa ala man sanaa hadha sunna, Mtume aliomba maombi maalum kwa waliofanya kitendo hichi. Tena mambo yalikuwa vifutu ada, na alikuwa ni mtu yule yule mmoja Ukba. Ukba kishampiga kofi Mtume, Ukba kishamsokota Mtume kwa mguu yake, na leo anakuja kumtupia machafu wakati Mtume yuko mbele ya Mola wake anasujudu. Basi Mtume siku ile aliomba kwa yule ambaye amefanya hadha suna alqabiha, machafu haya maovu, fi baiti llahi alharam, tena ameyafanya ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu tukufu, nyumba ambayo Mwenyezi Mungu anasema waahidna ila Ibrahima wa Ismaila an tahhira baitiya litaifina walakifina waruk'i sujud, tuliwaahidi Ibrahim na mwanao Ismaili wasafishe nyumba yangu kwa ajili ya wale wanaokuja kutufu na kuja kusimama kurukuu na kusujudu. Leo wameidharau mpaka nyumba ya Mwenyezi Mungu, wamekuja kutupa uvundo wa uchafu mle. Mtume siku ile alisema, faqala Allahumma alayka bil mala'i min Quraish, e Mwenyezi Mungu, pengine si kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe Muhammad, kisha stahamili mambo mengi, lakini kwa sababu ya heshima ya nyumba ya Mwenyezi Mungu. Sasa Allahumma, e Mwenyezi Mungu, alaika, ni juu yako wewe Mwenyezi Mungu, ninakupa wajibu. Alaika bil mala'i min Quraish, ni juu yako wewe wakubwa hawa wa Quraishi, mimi sina uwezo, na kuachia mwenyewe Mwenyezi Mungu uwafanye na kuwafanyia. Wasamma ashkhasan biasmaihim, siku ile Mtume akawataja watu kwa majina yao, akamtaja Ukba bin Abi Mu'ayt, akamtaja Amr ibn Hisham, Abu Jahali, akawataja kina Walid bin Mughira kwa majina yao mmoja mmoja. Anasema Abdullah bin Mas'udi, wa kuntu ahfadhu haula al-ashkhas, na mimi siku ile Mtume anataja majina yale niliyahifadhi moja baada ya moja ya watu hawa. Basi naam, faraaitu masari'ahum jami'an, nikaiona maiti zao, nikaziona maiti zao wote aliowataja siku ile Mtume, fi yaumi Badrin, katika siku ya vita ya Badri nikaziona maiti zao. Ama huyu Ukba huyu bin Abi Muaiti, yeye aliliwa na wanyama mbwa mwitu katika majangwa, alichana chana na mbwa mwitu majangwani. Lakini wengine wote ambao kuwataja siku ile pale, wote asema niliziona maiti zao zimeathiriwa vibaya. Wallahu aalam, Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye. Inshallah tutakuja kuendelea na maisha haya ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu katika darasa nyingine zijazo. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe uwezo wa kutambua yote ambayo yeye ametuamrisha na atupe uwezo wa kuyafanya, na vile vile atupe uwezo wa kutambua yale yote ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza, atupe na uwezo kuyaepuka. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a, wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma allimna alladhi yanfa'una wa zidna ilman. Nas'aluka Allahumma ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa shifaa'an min kulli da'in, wa na'udhu bika min ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha' wa min du'a'in la yusma' birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma zayyinna bi zinati alquran warzuqna tilawatahu ana'a al-layli wa atraf an-nahar ala an-nahwi alladhi yurdik.